Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri huu wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zinatarajiwa kuwa za wastani katika baadhi ya maeneo ya nchi, isipokuwa katika maeneo ya pwani ya kusini. Pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa zikitokea kusini mashariki, na pepo hizo zinaonekana kuleta unyevu katika maeneo hayo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali katika maeneo ya pwani ya kusini. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Na viashiria vya mvua vinaonekana zaidi kuanzia katika maeneo ya pwani ya kusini na baadaye kutawanyika katika maeneo mengine ya ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika mkoa wa Mara pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Ili hali kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Mikoa iliyopo katikati mwa nchi kunatarajiwa kuna hali ya ukavu, huku maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo, japo ni kwa maeneo machache. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu pia kwa upande wa pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Kwa upande wa mikoa mingine ya nchi yetu yaliyosalia inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi japo ni kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku huu hatuna la ziada, ni kuombe tena tukutane hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.